Na mtazamaji wa Umoja TV, asante sana kwa kutuchagua, asante sana kwa heshima ambayo umetupatia. Asante sana kwa wewe pia ambaye tayari umesubscribe Umoja TV, lakini kama bado fanya hivyo, ingia YouTube, then subscribe Umoja TV, lakini pia tembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Asante sana kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana Mivumoni Madale kule jijini Dar es Salaam, wataalamu wa masomo ya lugha pamoja na sanaa, na hivi sasa nakutangazia nafasi kwa ajili ya kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2020. Tembelea tovuti yao ya www.patrickmissionschools.org. Kama ambavyo unafahamu, mwezi huu wa Oktoba ni mwezi mahususi na tunakumbuka kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambacho kilitokea miaka mingi kidogo ambayo imepita. Tumefika sehemu yenye historia kubwa sana kumhusu katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini na mkoa huu wa Mbeya, na tumekutana na bibi yetu hapa ambaye yeye toka enzi za kupambania uhuru ama kupigania uhuru alikuwepo, na tunataka tushare baadhi ya vitu mwalimu alipokuwa akifika Mbeya, ni vitu gani ambavyo alikuwa anavifanya, mambo gani ya muhimu, kuna historia gani kumhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi naitwa Esau Gordon, tafadhali andamana na mimi mpaka pale nitakapokuambia bye bye. Bibi, shikamoo, na majina yako ni yapi hasa?
Marahaba mjukuu wangu. Majina yangu naitwa Helena Kasala Mwaipasi. Helena jina langu na Kasala la ukoo kwa baba yangu. Mwaipasi ndio mzee huyu ambaye yuko hapa, mme wangu. Kwa hiyo mimi ndio majina yangu haya. Karibuni sana vijana.
Asante sana. Kwanza tunashukuru kwa mapokezi mazuri ambayo umetupatia.
Asante sana, nashukuru.
Sawa. Bibi, tunataka tuanze kufahamu harakati zako wewe mpaka kuingia kwenye siasa na uhusiano wa hizo siasa na mwalimu ni zipi?
Aha. Uhusiano hasa mimi na mwalimu ilikuwa ni mwaka 66 na 69. Lakini huko mwanzo katika mkoa huu wa Mbeya nilikuwa nimeanza mapema, kwa sababu na mimi wakati harakati za kutafuta uhuru nilikuwa binti mdogo, lakini habari nilikuwa nazo. Kama babu yenu huyu, yeye alikuwa ni mkubwa kwangu, lakini habari za kutafuta uhuru nilikuwa nazo. Na za mwalimu nazo nilikuwa nazo katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Kwa hiyo nadhani hasa hasa kuzungumza naye ni mwaka 69 ambao nilikuwa mjumbe wa kamati kuu ya tano. Wakati huo ikiwa inatoka kila mjumbe mmoja mmoja kutoka kila mkoa, ndio mimi nilikuwa mjumbe.
Kwa mkoa wa Mbeya ulitoka wewe?
Nilitoka mimi. Ndio.
Turudi nyuma kidogo, kipindi hicho wakati wewe uko binti, mwalimu pamoja na babu yetu mumeo walikuwa kwenye harakati za kupambania uhuru. Hali ilikuwaje hapa katika mkoa wa Mbeya?
Hali ilivyo katika mkoa wa Mbeya nilivyokuwa nasikia ilikuwa nzuri sana. Maana wananchi walikuwa wanahitaji wapate uhuru. Mimi nilikuwa napata hasa habari kwa huyu mme wangu na habari hasa za mwalimu nilikuwa nazipata hasa kwa huyu mzee Mwaipasi. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana ambayo yalikuwa yanatokea, na mwalimu alifanya kazi nzito sana kama nilivyokuwa nasikia, kwa sababu walifikia mpaka kumficha wakati wanamtafuta, lakini wakamficha na kumvalisha nguo ambayo sio ya kwake yeye. Kwa hiyo hicho kitu lakini ni kizuri sana, na Mungu amweke mahala pema peponi, kwa sababu alifanya kazi nzito kuokoa wananchi wake katika, ilikuwa wakati huo ilikuwa Tanganyika.
Msikilizaji wanavyosema kwamba nguo sio ya kwake, mwalimu alikuwa ni mwanaume, kwa hiyo akamvalisha nguo za kike ili afanane na mwanamke waweze kumtorosha kipindi kile ambacho wakoloni walikuwa wakimtafuta mwalimu, kwa sababu walipata taarifa kwamba yuko hapa Mbeya. Baadaye tutaenda kwenye hiyo nyumba ili tukuoneshe ile nyumba ambayo waliweza kumtorosha mwalimu. Ndio nasikia pia bibi mumeo alikuwa anatumwa na mwalimu kwa ajili ya kuwadhoofisha hawa wazungu. Ni kweli?
Kwamba alikuwa anatumwa, alikuwa anajituma yule mtu, kwa sababu alikuwa hapendi kabisa kutawaliwa na mkoloni, kwa sababu yeye alikuwa mtengeneza madawa hospitalini. Sasa mkoloni, maana walikuwa wakoloni, masista wale waganga wakuu walikuwa wakoloni. Akija pale kuomba dawa kwamba nipe dawa, nampa dawa vizuri, lakini anapotoka anashindwa tu kumpa ngumi, ila anatoka na mlango mgongoni. Lakini walijua kabisa kwamba huyu mzee jinsi walivyo kwa muda ule, si walijua wakoloni kwamba wanafanya nini Watanganyika. Kwa hiyo kwa kweli naye yule alikuwa mtafutaji mkubwa. Hata tukienda kumsalimia akija hapa mwalimu, tukienda kumsalimia Ikulu ndogo, wananiacha mimi, wanacheka wao jinsi walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo mimi ambaye nilikuwa sijui sijafanya kitu, ndio walikuwa wanacheka wao huko wawili lakini tunakaa pamoja, ila wanacheka, wanazungumza jinsi yalivyokuwa yanafanyika. Basi mimi nabakia nimenyamaza kimya. Isipokuwa mwalimu kwa kweli alifanya kazi nzuri vijana. Na tuendelee kumuombea Mungu amweke mahala pema peponi. Lakini hata huyu kijana aliyekuja, mnasikia nyie vijana,
Rais Magufuli nazungumza.
Huyu ndiye amekuja mahala pake pa mwalimu, jinsi alivyokuwa anagombea, anataka uhuru na asimame yeye kulinda ule uhuru, alafu tena ndio amekuja kijana huyu. Kwa sababu naweza nikaeleza?
Ya, eleza tu.
Kwa sababu Magufuli kazi yake anayoifanya kwa kweli inatisha. Sio kutisha kwamba inamtisha mtu, ni kusema kufurahisha mtu, ila rohoni anasema mwe, huyu mtu mbona itakuwa inakuwa kama niyo ile. Vitu vinavyokwenda vinakuja, vitu ambavyo sisi tulikuwa hatuoni kwamba hela ipo ya kutumia, kumbe hela ipo. Ndege zinakuja, sijui magari yale ya mwendo wa kasi, Mwendo kasi ipo nani.
Mwendo kasi.
Lakini mimi kama bibi yenu, mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimeona wakina Mwaipasi kama wangekuweko wangefurahi sana, wangekuwa wanaruka na ndege kwenda kumsalimia yule kijana. Lakini mwalimu kazi yake aliyoifanya ndiyo inayokwenda mpaka sasa. Tunamshukuru kwa sababu maombi yake alivyoomba kwa Mungu kwamba mimi nahitaji uhuru, wananchi wangu wawe huru ili wafanye kazi zao kwa uhuru zaidi. Nadhani matokeo yameonekana. Yameonekana kwa sababu yeye hata kwa wanawake, mimi nazungumza hiki kitu, mko wangapi hapa? Wanawake wako wangapi? Wawili, Wako watatu.
Watatu.
Wanaume wangapi?
Wawili.
Wawili. Ndicho tulichoomba. Unasikia? Maana enzi hizo zilikuwa hakuna. Lakini tuliomba hasa mwaka 72 tulikaa Morogoro, tuliomba sana, tulisema mwalimu, tunaomba tusaidie wanawake na sisi tufanane na nani? Na wanaume 50 kwa 50. Kwa hiyo unaona wamewazidi, wako watatu leo mko wawili. Kwa hiyo vijana wangu, mimi nasema kumfahamu mwalimu nilimfahamu wakati ule wa kudai uhuru sikumfahamu, lakini nimekuja kumfahamu baada ya kupata na mimi kwamba Kukua, alafu nikaambiwa muhuni kwa sababu nilikuwa peke yangu mwana.
Bibi, tusimulie hicho kisa cha mpaka watu kusema wewe muhuni.
Sasa mimi si nilikuwa natoka mkoa huu peke yangu. Hiyo 60 na ngapi? Na 9.
Na 9.
Bado wanawake hawako huru. Unasikia baba? Hawako huru. Ingawaje mwalimu alitusaidia kwamba wanawake nataka wawe na chama chao. Wanaume wakalalamika kwamba tunataka na sisi tuwe na chama. Akasema nyinyi haiwezekani. Kwa sababu aliwajua matatizo. Maana hata mikutano walikuwa wanazuia. Mimi huyu alikuwa huru. Walikuwa wanazuia kwenda mkutano ni mwanamke. Mwanamke mke wa nani aende kwenye mkutano? Si uhuni tu anakwenda kwa wanaume huko.
Maanake wanaume waume zao ndio walikuwa wanazuia wake zao kwenda kwenye mkutano wa kisiasa.
Kwa hiyo maana najua kula akienda kwenye mkutano ni uhuni tu. Lakini hiyo ilikuwa haipo. Ndio maana mimi nikaambiwa mhuni kutoka hapa mpaka kwenda Dar, naenda na ndege narudi. Mhuni tu. Mwaipasi wanakuja kumwambia Mwaipasi, mke wako mhuni. Maana sitaki kutamka hilo lingine. Anasema mhuni. Anasema sasa huyu kama ni mhuni, sasa si nimempeleka mimi. Lakini ingawaje roho si inauma. Atakuja mtu akwambie eti bibi mume wako mhuni, utafurahi? Akasimame mbele za watu. We, haiwezekani.
Ilikuwa haiwezekani.
Haiwezekani. Akasimame mbele za watu na anazungumza kama nani? Kwani mwanaume? Lakini mwalimu alisaidia. Ameokoa vitu vingi sana kijana. Mwalimu ameokoa vitu vingi. Jinsi ninavyofahamu utawala wake, jinsi ulivyokuwa, kwa kweli tena alikuwa ni mwingi wa huruma. Aliko nadhani na msamaha alikuwa nao. Alikuwa nasamehe watu. Alikuwa nawasamehe watu kwa kweli. Nimeshukuru hata juzi huyu kijana hapa, huyu Magufuli amesema lakini warudishe pesa, ila huko walikokaa huko hapana, warudishe pesa ni wasamehe. Si hayo yanatokea kijana.
Sawa. Bibi, baada ya kuanza kumfahamu mwalimu, kuna jambo gani kubwa na la muhimu ambalo unalikumbuka mpaka leo mwalimu alikwambia?
Aha. Aliloniambia mimi ni kuhusu tu ni utawala. Alichokuwa anazungumzia zaidi ni utawala, kuweza kuelewana na watu na kuwa na kitu dhamira ambayo ina na mwenzio naye anakubaliana nayo, ni kumsaidia mwenzako kwamba unamweleza inakuwa ni nzuri. Na utani alikuwa nao, unasikia kama hivi nimefunga hiki kilemba. Alikuwa anatuambia kwamba tulikuwemo kama wanawake wangapi, watatu wanne. Anasema nyie mnaweka sufuria ndani alafu
Alafu mnaweka na
alikuwa na utani sana juu yetu. Na alafu alicho nihusisha mimi akasema, my pastor Helena, usije ukaogopa kuambia wenzio ukweli, kwa sababu hata Yesu wakasema, ni nani huyu mwana mtoto wa seremala huyu? Walimdharau, usije lisije likaku. Hilo aliniambia kama binafsi, si nilikuwa mdogo peke yangu mimi, wote walikuwa wakubwa, lakini peke yangu nilikuwa mdogo. Hilo alinihusisha kwamba usije ukaogopa. Hata Yesu aliambiwa hivyo kwamba mtoto wa seremala huyu atatuambia nini?
Sawa. Umesema Mheshimiwa Rais Magufuli anafanya yale ambayo ilikuwa ni ndoto za mwalimu ama yale ambayo alikuwa anayafanya. Una neno gani kwake?
Kwa Magufuli. Mimi siku zote hata ninapoomba usiku nikilala namuombea Magufuli. Hata nikizungumza na vijana nawaambia vijana, mkae vizuri, msikilize Magufuli anachowaeleza, msije mkasikiliza kitu ambacho kitawaharibu akili zenu. Kwa hiyo msikilizeni Magufuli anachozungumza, mjue kwamba ni ukweli kabisa ambao anawaandaa nyinyi mkiwa vijana, ili mkuwe muwe na maadili mazuri kwenye shughuli zenu na watoto wenu. Lakini wapo wengi vijana wanasema, ameficha nani? Unatuambia mnasemaje sijui eti wanasemaje? Mmeficha ameficha nani pesa? Hajazifunga. Sasa mimi nawaambia kwamba amezificha pesa wapi? Ambako mlikuwa mnapata zinatiririka tu bila kufanya kazi. Wata, we bibi we, si we unapata, unapewa wewe. Ndio maana unasema hivyo. Mimi nawaambia mimi, kwa nini nipate kwa Magufuli? Nimefanya nini? Na kazi gani mbele zake mimi Magufuli? Mimi sina kazi kwake kwamba nimefanya kazi anipe pesa. Maana itakuwa ni uharibifu tu. Au sisi wazee tunachodai kwamba tupate posho kama wenzetu wa Zanzibar wanavyopata, na sisi huku kwetu tuweze kupata hata 20 kwa, lakini natetea kwa ajili ya watu wengine. Eti kijana, unaweza ukafikiria kwamba mimi naweza nikakosa 20 kweli?
Hawezi kukosa.
Natetea kwa watu wengine, isipokuwa lakini shida ninayo, ila najikaza tu. Na najikaza, ukipata 10 unayo, hayo naendelea nayo. Lakini kijumla juu ya kijana Magufuli, mimi naomba nyinyi vijana hasa, wazee wako tayari wanamuombea, ila nyie vijana ambao wanasema kwamba ameficha pesa, amechukua pesa, lakini wanasema ni kwa ajili ya kiburi tu, si kwamba ni usahihi, na hawajui wala hawajui kama walipata pesa bure bure bila kufanya kazi, hawajui, ila ni akili mbovu ambayo inawaonyesha kwamba sema hiki kwa ajili ya kumsema mtu, lakini ukweli hawana. Mimi namshukuru Mungu sana. Mimi nasema siku zote, hata pengine hapa nasema Magufuli jamani, kama mimi sikumjua kwamba yuko wapi, sijui nitamchagua nani, mimi sikujua. Lakini Mungu alivyotushushia kwamba huyu amesimama hapa, mpigieni kura. Mungu ni mwema sana kijana. Alifanya kazi nzuri na anatupenda wa Tanzania. Na sisi vile vile tukubaliane na hilo kwamba tunapokubaliana nalo na Mungu anatuwezesha, tunaweza kukaa kwa raha na amani na usalama. Bila hivyo kuna mtu wa kukorofisha hapa, kutakuwa utitiri. Kutakuwa utitiri na hakuna mtu, yatakuwa majivu, maana tutakuwa tumemkosea Mungu. Ni makosa mbele za Mungu, tutakuwa hatujamtendea haki Mungu. Maana Mungu ametuletea hiki kitu katushushia tu, hatuna gharama yoyote tuliyoitumia, bure ni kura tu. Lakini tumshukuru Mungu na kunyenyekea mbele zake kwamba tuseme Mungu mlinde, mpiganie kwa milango, akitoka akiingia muombee, anapotoka muombee, kwa sababu maadui ni wengi, wanaweza kutoka nje.
Sasa
Unafikiri nje wanatupenda?
Ni kweli. Bibi, tumalizie sasa, tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa na kesho uandikishaji wa daftari, uboreshaji wa daftari la kudumu unaanza mpaka tarehe 14. Ipi rai yako kwa wananchi kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Aha, tujiandikishe. Tujiandikishe ili tuchague serikali za mitaa kusudi 2020 tuendelee nayo, turudi nyuma, tufanye hiyo serikali za mitaa. Uandikishaji tunaanza kesho mpaka tarehe 16. Sasa Tukimaliza hili wala tusirudi nyuma, tuendelee na kujua kitu gani kinachotakiwa kufanya wakati huo tumekwisha jiandikisha, maana ni mwezi wa 11 ndio tunafanya uchaguzi. Kwa hiyo tuendelee, tuchague serikali yetu ya mtaa ambayo inafanana na Magufuli. Tusitoke nje. Unasikia kijana? Tusitoke nje, wote tuwe hapo. Mimi namshukuru Mungu, kuna kijana nimesikia asubuhi leo, ninaweza kusema.
Asante sana bibi. Mtazamaji wa Umoja TV, hapana shaka tumefahamu mambo mengi kumhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati. Kipindi hicho anakuja Mbeya na mambo mengi kumhusu. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi naitwa Esau Gorin. Bado Umoja TV tunakuletea mfululizo wa vipindi na mahojiano mbalimbali kuelekea kumbukizi ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.